Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa King Soloko TV popote pale ulipo, hii ni Sports Update na King Papa, ambapo tupo proud sponsor by King Soloko TV, na kuambia endelea kusubscribe YouTube channel yetu, pia bonyeza alama kengele kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu. Leo kwenye meza ya michezo bado tupo katika mitaa ya Jangwani, ambapo klabu ya Yanga mabingwa wa kihistoria hawa bado wapo katika midomo ya watu baada ya hivi karibuni kuweza kufanya mkutano mkubwa wa wanachama mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2023. Baada ya mikutano mingi kufanyika, ajenda nyingi kuweza kusemwa, leo klabu ya Yanga imekuja na surprise kubwa kwa mashabiki wake baada ya kuondoka kwa kocha mkuu wa klabu hiyo wa msimu uliopita, kocha Nabi Le Professeur. Hatimaye Yanga wameweza kupata mrithi wa kocha huyo, raia kutoka nchini Argentina, Miguel Angel Gamondi mwenye miaka 56 ameweza kuteuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Kocha huyo anayehusudu zaidi kutumia mfumo wa 4-2-3-1 amekuwa kocha mkuu wa Yanga na kuweza kuidhinishwa katika mkutano uliofanyika tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2023 katika jiji la Dar es Salaam. CV ndogo tu ya kocha huyu, ambapo alianza kutumikia klabu mbalimbali mnamo mwaka 1998 katika klabu ya Racing Club ya nchini Argentina mpaka mwaka 1999, ambapo baadaye aliweza kutumikia klabu kadhaa. Baada ya kuingia katika bara Afrika aliweza kutumikia klabu ya Al Ahly ya Libya, kisha akaungana na klabu nyingine katika nchi ya Burkina Faso, ambapo baadaye mnamo mwaka 2005 aliweza kutimkia katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika Kusini, ambapo alihudumu mpaka mwaka 2006 Oktoba 3. Baada ya kutoka nchini South Africa aliweza kutimkia nchini Morocco kwenye moja ya klabu ambapo aliweza kukaa mpaka mwaka 2007, klabu iliyoitwa Hassania, na aliweza kudumu kwa mwaka mmoja tu. Pia baadaye, baada ya kutoka nchini Morocco, aliweza kurudi tena nchini Afrika Kusini na kuweza kufundisha klabu ya Platinum Stars kutoka mwaka 2007 mpaka mwaka 2009, ambapo Julai 4 mwaka 2010 aliweza kujiunga na klabu ya CR Belouizdad kutoka nchini Algeria, ambapo aliweza kudumu mpaka mwaka 2011. Januari mwaka huo huo 2011 aliweza kujiunga na klabu kutoka nchini Dubai, ambapo aliweza kudumu hadi mwaka 2012 katika klabu inayoitwa Ittihad Kalba SC ya nchini Dubai. Mwezi mmoja baadaye, yani Julai mwaka 2012, akaweza kurudi tena katika bara la Afrika na kufundisha timu ya USM Alger, ambapo aliweza kufukuzwa kutokana na matokeo mabovu. Baada ya kufutiwa kazi na USM Alger, tena alirudi katika klabu ya CR Belouizdad, ambapo hapo alihudumu kwa nusu msimu kuanzia Julai 20 mwaka 2013 hadi Januari 1, 2014, lakini matokeo mabaya yakaweza kumfukuzisha kazi katika klabu hiyo. Katika matokeo hayo ameweza kuishi katika mambo na misukosuko mingi katika ufundishaji wa klabu mpaka akaamua kuachana kidogo na masuala ya kufundisha, na baada yake akajiunga katika klabu ya Hassania ya Morocco na kuwa mkurugenzi wa ufundi kuanzia mwaka 2015 hadi 2017. Kutokana na timu kufanya vibaya, mabosi wa timu hiyo wakamtaka Miguel arudi tena kufundisha, akapewa rasmi mikoba na kuinoa timu hiyo kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2019 alipoongoza timu hiyo katika mechi 75. Akapata tena shavu la kuwa mkurugenzi wa ufundi katika klabu ya Wydad Casablanca kwa miezi 10, yani kuanzia Januari 2020 mpaka Novemba mwaka huo. Baadaye pia alifukuzwa na Wydad baada ya matokeo mabovu, akaweza kuajiliwa na klabu ya nchini Morocco kwa jina la Mas Fes, ambapo hapa akahudumu kwa miezi 2 na siku 10. Timu yake ya mwisho kuifundisha ilikuwa ni timu ya Ittihad Tanga ya nchini Morocco, ambayo inapatikana kwenye jiji la Tanga lililopo karibu na mpaka kati ya Morocco na Spania. Hapo alifanya kazi kuanzia Novemba 30 mwaka 2021 hadi Aprili mwaka 2022. Kuanzia hapo hakuweza kufundisha timu yoyote, na leo katangazwa kuwa kama kocha mkuu wa Yanga. Katika safari yake yote hiyo, mafanikio makubwa aliyowahi kuyapata kama kocha ni kuchukua kombe la FA la nchini Morocco akiwa na Hassania mwaka 2019. Vile vile akiwa mkurugenzi wa masuala ya ufundi wa Wydad Casablanca aliweza kuwezesha timu hiyo kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya nchini Morocco. Hayo ni machache na mengi ambayo utayapata hapa hapa King Soloko TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, pia bonyeza alama kengele kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu. Mpaka muda mwingine, mwambie rafiki amwambie rafiki, sehemu pekee kwenye habari za uhakika ni King Soloko TV. Chao.